Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe,
Eh,
mnaendeleaje huko na hali huko mliko ndugu yangu Mwakilembe?
sisi tuko vizuri, sijui wewe huko.
Hatupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko huko tutokako.
Mm.
Mwakilembe, bado Afrika inajipambania yenyewe, kwa sababu ukiangalia upande wa Afrika Magharibi na yani vita vile vya Ukraine vimehamia pia na huko Afrika Magharibi.
Mhm. Eh.
Tulizungumza mara ya kwanza kwamba vita vina tabia ya kusambaa, vina tabia ya kusambaa, na tukazungumza kwamba usisubiri, hakuna vita vingine vya tatu vya dunia. Vita vya tatu vya dunia ndio vimeshaanza hivi, yani ndio vimeshaanza hivi, mdogo mdogo utasikia Taiwani, mdogo mdogo utasikia si wapi. Ndio vita vya tatu vya dunia ambavyo vinakuwa vimeanza kwa staili ya namna hii, ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm.
Unyanyasaji na utapeli na unyonyaji wa Magharibi na Afrika wa muda mrefu ndio umesababisha pia wakati mwingine hawa wazungu walionje joto la watu weusi.
Mm.
Na kwa bahati mbaya sana Afrika Magharibi imepitia changamoto nyingi sana. Afrika Magharibi ni moja upande wa Afrika ambao una rasilimali nyingi sana muhimu katika maendeleo ya taifa lolote lile hapa duniani. Sasa ukiangalia wazungu wamekuwa wakijinufaisha. Sasa Mwakilembe, huu mapinduzi ambayo yametokea tarehe 20 ngapi, 26, 27 huko mwezi wa saba, bado mpaka sasa hivi ni fukuto, yani ni mbembe engulu mbembe.
Mhm.
Umesikia taarifa za uwepo wa baadhi ya makundi nchini Niger. Tunafahamu makundi ya waasi yako Niger, kusini wanasema mashariki mwa Niger kuna makundi ya waasi, na kati ya Mali kuna makundi ya waasi, na Burkina Faso kuna makundi pia ya waasi, na Afrika ya Kati kuna makundi pia ya waasi, Nigeria kuna makundi pia ya waasi, Chad huko pia kuna makundi. Kwa hiyo ukiangalia Mwakilembe, hawa makundi ya waasi, makundi ya kigaidi na makundi ya waasi yamekuwepo katika mataifa ya Afrika muda mrefu, lakini unajiuliza mbona makundi haya Mwakilembe yaishi? Ni nani ambaye ni mfadhili mkubwa haya makundi huko kaskazini mwa Afrika na Afrika Magharibi? Sio mwingine ni Marekani. Kwa sababu kama lingekuwepo lengo na dhumuni kabisa, wangeshayaondoa, wangeamaliza.
Eh.
Wangeamaliza, lakini sababu hawana malengo, na lengo kubwa ni kwamba wao wanataka Afrika isitawalike ili waendelee. Kwa sababu Mwakilembe ukiangalia haya, kuna makundi ya waasi, lakini wana makampuni yako, kuna makampuni ya Marekani nchini Mali na Ufaransa. Kuna makampuni ya Marekani na Ufaransa na Umoja wa Ulaya nchini Nigeria. Kuna makampuni hao waasi, hayo makundi ya gaidi, mbona hayashambulii hayo makampuni? Mbona hawashambulii hao wawekezaji? Mbona hawashambulii hivyo? Wanashambulia raia wasiokuwa na hatia.
Mm.
Lengo kubwa ni Afrika isitawalike. Sasa Mwakilembe, ndio maana umeona hawa akina Ibrahim Traore, umeona hawa akina nani, wakina Abrahama ni huyu wa Niger, na wakina Goita kule nchini Mali, wameamua wasimame wao kama wao kupambana haya makundi ambayo hayaishi.
Eh.
Wanaouzia silaha ndo hao wao wa magharibi. Sasa Mwakilembe, imekula kwa Ufaransa na imekula kwa Marekani pia.
Mm.
Imekula kwa Ufaransa, imekula kwa Marekani pia. Nadhani Mwakilembe ulisikia taarifa za Wagner, ujio wa Wagner kuingia nchini Niger na walipokelewa kwa vigelegele na nderemo. Walipokelewa Wagner nchini Niger kwa vigelegele, nderemo, unaweza kaongezea hapo na vifijo. Yaani walivyotua pale watu wakapiga wakasherehekea sana. Kulikuwa na vigelegele, unafahamu maana vigelegele Mwakilembe? Kulikuwa na nderemo, lakini pia kulikuwa na vifijo. Hapo Niger kwa sababu tu ya ujio wa Wagner, wanya lukusa hawa wazee wa kazi kazi, sio mandazi, wazee wa mpekeche mpekeche, dawa ya moto ni moto, mambo ni mukide mukide. Wamefanya kazi kubwa sana huko nchini Bahamuti. Na Mwakilembe, taarifa nikikupa kwa Bahamuti pia, Zelensky na washirikina wake wamejaribu, imeshindikana. Wamejaribu, imeshindikana. Taarifa ambayo nakupa kutoka Bahamuti kwa kuibia tu Mwakilembe ni kwamba Zelensky ameamua pia aondoe vikosi vyake katika viunga vya Bahamuti, na pia vile vile vikosi vya Vladimir Putin na vikosi vya Chechnya vimeongeza baadhi ya vijiji vichache huko huko Bahamuti.
Mm.
Dawa ya moto ni moto.
Ni moto.
Na kauli ambayo ameizungumza ndugu yetu yule nani anaitwa nani yule nani, Dmitry Medvedev, amesema kwamba ni mpaka adui
Mhm.
mpaka adui atambaye kwa magoti.
Eh.
Mpaka adui atambaye kwa magoti ndipo na sisi tutafikiria
Mhm.
sasa kumsamehe, lakini mpaka adui atambaye kwa magoti.
Mm.
Dmitry Medvedev, kiongozi huyu wa Urusi, aliyewahi kuwa rais pia wa Urusi miaka kadha hapo nyuma. Sasa Mwakilembe, Wagner wamefika pale.
Eh.
Lengo kubwa la Wagner ni kulinda usalama, kuilinda serikali iliyopo madarakani, kuilinda serikali iliyopo madarakani ya kijeshi. Na jana Mwakilembe, kwa taarifa nakupa tu dodoso ndogo ndogo, tunaposema kwamba mapinduzi haya yani kwamba Niger na bahati iliyoje.
Ah.
Kwamba inafurahisha kuona kwamba Niger inaungwa mkono na Burkina Faso ama Burkinabe. Inafurahisha Mwakilembe kwamba kuona Niger inaungwa mkono pia na Mali, inafurahisha sana.
Mm.
Inafurahisha pia kuona kwamba Niger inaungwa mkono na mataifa mengine kama Urusi. Inafurahisha pia kuona Niger inaungwa mkono mpaka na Iraq, inaungwa mkono Niger, mpaka na Korea Kaskazini inaunga mkono Niger. Na Mwakilembe, kama nilivyokuambia jana kwamba kuna ndege kubwa la kijeshi la kawaida la mizigo kutoka Urusi limeshatia timu ndani ya Niger. Kwa mambo ni fukuto huko nchini Niger.
Eh. Eh.
Lakini pia vile vile taarifa ambazo nimekuwa nataka nikufikishia Mwakilembe ni kwamba
Eh.
siku 7 zimeisha.
Mhm.
Zimeisha jana tarehe ngapi leo Mwakilembe? Leo tarehe ngapi leo?
Tarehe 7 leo.
Tarehe 7 leo. Tarehe 6 jana ndio siku 7 zimeisha, siku ambazo walikuwa wamezitoa wao wenyewe. Jana siku 7 zimeisha ambazo ECOWAS wasema kwamba watavamia taifa la Niger kama tu serikali ya Niger haitafikiria fikiria kumrejesha madarakani kibaraka wao.
Mm.
Kibaraka wao. Kwa hiyo sasa tulitegemea kwamba angevamia ECOWAS,
Mhm.
ila ameshindwa kuvamia. Na pengine Mwakilembe, unajua wewe kwa vyovyote vile singevamia kwa sababu nani ya Nigeria haona uwezo wa kujiandaa ndani ya siku 7.
Eh.
Taarifa zilizopo Mwakilembe ni kwamba sio kama wameisha kuvamia.
Mhm.
Kuna maandalizi yanafanyika mdogo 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 mdogo, namna gani ya kuvamia taifa hilo la Niger.
Eh.
Hiyo unavamia kutoka wapi? Unavamia wewe kama nani? Unavamia kwa maslahi ya nani? Aliyekutuma ni nani ili wewe ukavamia Niger wakati wewe ni Mwafrika?
Mhm.
Afrika itashangaa kuona kana kwamba eti Mwafrika mmoja anaenda Niger kwa maslahi ya mzungu.
Eh.
Manyang'au. Afrika Mwakilembe itashangaa sana. Lakini pia vile vile mwenzao Niger amekuwa ni mwepesi sana kwa kuchukua maamuzi. Chap chapu kawasiliana na Korea Kaskazini. Chap chapu kamanda wa Irani alikuwa pale kwa siri. Chap chapu Burkina Faso hapa. Chap chapu kafunga mipaka. Chap chapu. Yaani Mwakilembe ni kwamba amekuwa ni mwepesi mno, na mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba tayari Niger yuko tayari kwa vita.
Okay.
Yuko tayari kwa vita sasa hivi ninavyoongea.
Eh.
Na Mwakilembe jana tarehe 6 mwezi wa ngapi jana?
Uh-huh.
Mwezi wa 8 tarehe 6, sawa?
What? Eh.
Siku ya Jumapili mwaka 2023. Ili kuweka kumbukumbu sawa. Raia zaidi ya 30,000 na zaidi
Eh.
pamoja na jeshi la Niger walikusanyika kwenye mmoja wa uwanja ndani ya mji mkuu wa Niger.
Mm.
Kwa ujumla wao raia, nadhani umeona hiyo,
Uh-huh.
wakilaani vikali na wakipinga vikali uingiliaji ama uingizwaji wowote wa vikosi vya kigeni ndani ya Niger. Wamelaani, wamepinga vikali.
Mm.
Kimbembe Ngulu Mbembe Mwakilembe. Sasa hiyo imepita. Leo tarehe ngapi Mwakilembe? Tarehe 7 leo mwezi wa 8 2023. Serikali ya Niger, Burkina Faso, sawa, Mali, sawa, wamefunga anga lao, anga limefungwa.
Mm.
No in, no out. No in, no out.
Hakuna ndege yoyote inayoruhusiwa kupita kwenye anga ya mataifa hayo. Sana sana Burkina Faso, sana sana Niger imefungwa.
Eh.
Na taarifa ambayo kutoka Ufaransa zimetangaza hali ya hatari kwa raia wake wawe makini na mataifa haya: Mali, Chad, Burkina Faso, Niger.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo pale sasa hivi Mwakilembe pale hivi ninavyoongea pana hali ya hatari.
Mm.
Yaani muda wowote ule pana hali ya hatari, muda wowote unaweza kusikia jambo lolote lile. Hivi ninavyo pana anga limefungwa lile.
Eh.
Anga limefungwa lile. Sasa jifanye wewe kimbembe ngurumbembe, pita pale. Na wamesema mtu yoyote, ndege yoyote hairuhusiwi kukatiza, yani kitu chochote akiruhusiwi kupita ndani ya anga la Niger. Pale hivi tunavyoongea, anga limefungwa Mwakilembe.
Mm.
Sasa Marekani amegoma kutoa vikosi vyake,
Mm.
Ufaransa amegoma kutoa vikosi vyake. Manake ni kwamba Mwakilembe, hawa watu wana mipango yao. Na Niger wametoa siku 30.
Eh.
Siku 30 vikosi vyote vya kigeni, liwe ni kundi la kigaidi, liwe ni kundi si la ulinzi, vikosi vyote vya kigeni vimeamriwa ndani ya siku 30 vio vimeshaamsha ndani ya siku 30 wao wameshaondoka ndani ya Niger.
Eh.
Mwakilembe, taarifa zilizopo ni kwamba Umoja wa Ulaya ama Ufaransa na Marekani, sawa, wanajiandaa kuingia kijeshi ndani ya Niger. Hatujui ni lini, lakini je, itawezekana?
Eh.
Itawezekana Mwakilembe? Na ukikumbuka vile vile mipaka imeshafungwa pale. Mipaka imefungwa pale. Sasa unaingia wapi? Unaingilia wapi? Unaingia kama nani? Unaingia kwa kibali cha nani? Unaingia Niger kufanya nini? Ndio maswali utakuwa unaulizwa hayo.
Mm.
Au ndio maswali ambayo utakuwa unaulizwa pale, unataka kuingia ndani ya Niger. Wewe ni nani? Umetoka wapi? Unataka nini? Umetumwa na nani?
Mm.
Please ujieleze hapo.
Mm.
Kwa Mwakilembe bado ECOWAS wenyewe wana haha, hawajielewi vizuri, hawajui waende wapi, bado. Bado. Na Marekani bado hatujui, wapo kimya tu. Ufaransa wapo kimya, wanaongelea pembeni, lakini kila kitu kimefungwa. Mfaransa hana chake pale Niger. Kwa hiyo ni fukuto Mwakilembe, vita vimehamia Afrika. Hatupendi vita, lakini tunasema hivi sisi hapa waende tu.
Mm.
Hawaende kama wanataka kwenda waende.
Mhm.
Mimi ni nani Mwakilembe nipingane nao hao?
Haiwezekani kupingana nao.
Wanaotaka kwenda pale waende, hamna tatizo.
Eh.
Kama NATO waende, kama ni Nigeria waende pale, kama ni ECOWAS waende tu, hakuna tatizo lolote, waende. Lakini vikosi vimeweza kusogezwa kati ya mpaka wa Niger na Nigeria.
Eh. Mm.
Nisiongee sana Mwakilembe, nisije nikakwaza watu.
Mm.
Wagara ndugu yangu Mwakilembe.
Waga.